Simba ndo mabingwa, kombe kubwa lile shehe.
Ni kubwa kiasi gani wewe?
Lile ni kubwa kwa sababu lile ni muunganiko kati ya Tanzania na nini na Zanzibar. Huwezi ukasema lile kombe ni dogo kuliko kombe la bara. Hili ni kombe la bara na kule wanacheza kombe la visiwani Zanzibar, ukiunganisha unapata kombe la nini la muungano ambalo ndo kalichukua Simba. Kwa hiyo sisi tumechukua kombe kubwa.
Ni kubwa au kihistoria ni kubwa?
Lile ni kubwa. Na ndio maana hata Ally Kamwe alisema ni kubwa, ingawa alikuwa anabeza, lakini kombe ni kubwa kwa sababu lile ni kombe la Jamhuri ya Muungano. Yaani Simba ni bingwa mwa ligi zote mbili Tanzania.
Kwa maana hiyo
Kwa maana hiyo ndo kama hivyo. Jana tumeenda tumewapokea wachezaji wetu, na jana ile ile jioni wameenda za wapi? Kwenda kucheza na Namungo. Kesho nadhani tunacheza na Namungo.
ndoa ya Simba na BENCHIKA imekwisha.
Ile mimi nilizungumzia tangu majuzi. Sawa, tangu majuzi nilizungumzia kwa sababu unajua sehemu yote panapofika nini moshi, basi ujue chini kunakuwa kuna nini? Kuna moto. Lakini kiuhalisia sawa, ilionekana wazi kwamba BENCHIKA hana maisha marefu na nini na Simba, kutokana na the way viongozi the way walivyokuwa wanaishi naye. Umeona, na yeye alivyokuwa anaishi na nini na wachezaji. Kwa hiyo vitu vya kawaida sana.
Sasa unadhani amekosa nini?
Viongozi sababu walizotoa kwamba ni anakwenda kufanya nini? Kumhudumia mke wake. Ana matatizo ya kifamilia, mkewe anaumwa. Lakini kinachotushangaza sisi kwamba hadi wale wasaidizi wake, yeye anaenda kumhudumia mke wake anaumwa. Je, nao wasaidizi wake nao wake zao wanaumwa? Yaani hapa ndo tunapaswa wote mimi na wewe tujiulize, hatuna tunalifahamu, lakini kikubwa tulizike na kile walichoongea nini viongozi kwenye taarifa kwa umma, kwa sababu hawajatoka kwenye media. Wangetoka kwenye media tungewauliza, bwana jamani, hapa inakuwaje na kuwaje, lakini mwisho wa siku wametupa taarifa kwa umma, sawa, inaeleza kwamba BENCHIKA tunaachana naye kwa sababu anakwenda kwenye matatizo ya nini ya kifamilia nyumbani kwao Algeria, yeye pamoja na benchi lake la ufundi lote.
Unadhani BENCHIKA kaiacha Simba au Simba imeacha BENCHIKA?
Mimi ninachoona BENCHIKA ndo atakuwa ameiacha Simba. Sawa, kwa sababu yule mwalimu ni professionality nini teacher, sawa. Kwa hiyo moja kwa moja unaona kabisa kwamba BENCHIKA kutokana na CV zake na ukubwa wake ameangalia the way Simba, sawa, wanavyoiendesha timu yao, the way timu inavyocheza, kaona kabisa kwamba CV zangu zinafanya nini, zinashuka. Sasa zisiendelee kushuka, ngoja niishie hapa hapa. BENCHIKA ameacha Simba, hiyo iko wazi kabisa. Na hii mimi nilikizungumza kabla, niliwatahadharisha viongozi wa Simba kwamba huyu mwamba, the way nilivyoingia kwenye database zake na nilivyomsoma BENCHIKA, BENCHIKA sio kocha ambaye anapenda kona kona. BENCHIKA ni straightforward coach. Alafu BENCHIKA yule ni utilizer, sio developer. Unapozungumzia developer coach, maana yake ni kocha ambaye anaweza akachukua wachezaji wadogo akawa develop, akawaendeleza, wakafanya nini, wakaendelea. Lakini unapozungumza utilizer coach ni design za kina Guardiola. Yeye sawa, they want to use players we have already nini made. Yaani wachezaji ambao tayari washatengenezwa, yeye ndo anawataka wafanye nini? Awatumie. Kwa hiyo makocha kama huwa mara nyingi wanahitaji nini? A lot of money so as to buy a good player who going to give him trophy. Kwa hiyo moja kwa moja unaona kabisa kwamba BENCHIKA sawa, ameiacha Simba kutokana na nini? Kutokana na upindifu na kona kona nyingi zilizoletwa na viongozi wetu ndani ya klabu ya Simba.
Timu za Kitanzania zimeonekana kubadilisha badilisha sana makocha. Unadhani ni mawazo yao ni makubwa kuliko vitu wanavyoenda kuchukua kwa makocha?
Normally ndivyo inavyofanya nini? Ndivyo inavyoonekana. Sawa, Ndivyo inavyoonekana, sawa. Almost 12 team sawa katika hii ligi ya bara wamebadilisha makocha. Ni timu takriban 12 zimebadilisha nini? Makocha. Kwa hiyo Simba jana imetimiza timu ya 12 baada ya kumuondoa BENCHIKA. Wamemrudisha nani? Wamemrudisha Suleiman Matola pamoja na nani? Na Mgunda, ndio atakaosimamia timu. Lakini hiki kikubwa, mara nyingi mwalimu anakuwa hired to be nini? Fired. Yaani ndio usemo sawa, wa dunia nzima kwamba coach is hired to be fired. Kwa hiyo yule bwana amekuwa hired afu amekuwa fired. Lakini sasa tunaangalia na sababu zenyewe zinazosababisha huyu mwalimu awe hired have to be fired. Sababu ndizo ambazo sisi kama wanasimba hatujilizishi. Alafu sisi ndio kioo cha nini? Cha jamii katika nchi. Sisi ndio kioo cha mpira wa Tanzania. Hatukupaswa kufanya hivi vitu vinavyoendelea. Hivi vitu vilitakuwa vifanywe na vitu vilabu vidogo vidogo, alafu sisi tuwe mfano, alafu hao watuige kwetu sisi. Sasa hivi nani anamkanya wenzie? Kwa mfano, wewe una familia yako ya watoto wanne, sawa? Wewe unazini, alafu unaambia watoto wako wasizini, alafu mtoto anapita chochoni anakukuta baba uko na mama tofauti. Wewe unaweza ukamkanya mtoto wako asizini?
Si umeelewa? Hey, na hii ndio inaonyesha sasa Simba ndio mkubwa. Simba ndio timu namba 1 East Africa kwa sasa. Umeelewa bwana? Lakini mwisho wa siku huyu huyu Simba ndo anafanya vitendo ambavyo havistahili kufanywa na timu zenye renki kama ya kwake. Simba renki tuliofikia haistahili kufanya mambo kama haya. Tatizo timu yetu imekuwa transform, imeshifti kutoka katika nini low stage kwenda katika higher stage. Imeingia katika five nini? Five big club barani Afrika. Lakini viongozi wetu bado hawajatoka kutoka katika ile stage tuliokuwa zamani kuelekea katika hii stage mpya tuliokuwa sasa.
Kwani malengo ya Simba ni yapi?
Malengo ya Simba ni kutoka nusu robo finali kuelekea nusu. Sawa eh? Na mission and vision of Simba Sports Club we have already seen, sawa, in Simba Day. Sawa eh? During our CEO, sawa, talks with what? With Mama Samia. Amemwambia kabisa kwamba bwana, sawa, we going to brand Simba to be first what? First team. Umeelewa bwana? To be first team in Africa and we going to bring chafu champion trophy in Tanzania here. Umeelewa eh? Walimwahidi pale, lakini mwisho wa siku tunaona kabisa, je, vinaendana na uhalisia wa kile walichomwahidi rais? Unapomwahidi rais maana yake lile ni deni. Hii ni sheria, kwa sababu kauli anayotoa rais huwa mara nyingi inakuwa kama sheria, na unachomwahidi rais wewe ukiwa kama raia, maana yake ile ni sheria. Sasa tushamwahidi rais hivi, lakini angalia uhalisia wa klabu the way inavyokwenda inaambatana na zile kauli. Ndio tunachostuka sisi. Kwa hiyo target yetu ni robo kwenda nini nusu, sawa.
Sasa hayo
Lakini mwisho wa siku unakuta hayo mambo, huu sasa hivi ni mwaka wangapi? Wa sita. Robo finali 5 mpaka 6 sasa hivi, lakini bado tunashindwa kuvuka kwenye target. Lakini sababu zinaeleweka, ziko wazi, kila Mtanzania anazijua, tushazizungumza sana.
Kwa malengo hayo kuingia robo finali miaka 6 mfululizo, unadhani Simba inahitaji long term plan au short?
Simba inahitaji short plan. Umeelewa eh?
Kwa nini?
Inahitaji short plan kwa sababu long plan you can't get, you can't put what? Put target. So if you have any long plan. Long plan haiendani na target. Huwezi ukasema nataka kwenda finali msimu huu, alafu useme una long plan. It means when you say I'm going to use what? Long plan, it means you're going to find, sawa, develop nani, less developing in the player, small player which have nini low age, and then you're going to nini to help them. Hii ndio inaitwa long plan. Unatafuta wachezaji wadogo wadogo wale kina Chasambi, kina Karabaka, nani nani nani, ndio unatengeneza timu kama Liverpool walivyompa Klopp. Klopp alipewa miaka hii, ile ndio wrong plan. Umeelewa? Yaani mshabiki yoyote wa Liverpool walitangaziwa kabisa na tukawa tuko wazi mashabiki wa Liverpool sisi kwamba bwana, ndani ya miaka 3 we going to get nothing. But we have already nini? No such kind of things. So it means you can't compete with what? With coach. Ukaanza kumharasi mwalimu kwamba amekosa ubingwa, amekosa ubingwa, wakati ushaambiwa kwamba hii ni long plan, tunaenda kutengeneza nini timu.
Lakini sasa kwenye short hizo si ndio mmechukua mara 6, mmeenda mara 6 mpaka mnaitwa makarobo.
Ile ilikuwa sio short plan. Umeelewa? Ile ilikuwa sio short plan. Hii ilianzia misimu kama miwili nyuma. Kama unakumbuka wakati tunatengeneza timu ya Simba ilitumia mwaka huu. Msimu wa kwanza tulienda Mtibwa. If you remember, tulienda Mtibwa, we going to take 5 what 5 player. Tulichukua wachezaji wangapi? Watano. Tulimchukua nani? Tulimchukua Salim Bonde, tukamchukua Kichuya Shiza, tukamchukua Mo Ibrahim Banka, tukamchukua Mzamiru, tukamchukua na Hasani Dilunga msimu uliofuata. Umeelewa? Sawa. Tukaenda tukachukua kina Black Non wale nani nani nani, sawa, Mavugo. Si umeelewa? Tukaja tukatengeneza timu tukashika nafasi ya pili. Kama unakumbuka ile tulitakiwa tuwe mabingwa. Yanga alichukua ubingwa kwa golili, tulinyang'anywa pointi 3. Wakati Jamali Malinzi anatoka wapi? Anatoka Marekani, anashuka airport, anaambua Simba bingwa. Amekuwaje bingwa? Simba amepewa pointi 3 za nani? Za Mtibwa, kwa sababu kuna mchezaji alicheza na kadi 3 za njano na imethibitika. Kamati za masaa 72 imekaa, imeamuru Simba apewe pointi 3 na kadi zimethibitika ni kweli. Malinzi akasema hakuna. Alivyoingia tu ndani pale, hakuna cha kamati cha masaa 72, akatengua, akachukua pointi 3 akawarudishia Mtibwa. Simba akapungua pointi 3 akawa analingana na Yanga. Yanga akachukua ubingwa kwa goli hili. Tukashika nafasi ya pili, tukaenda Dodoma, tukaenda kucheza na nani? Tukaenda kucheza na nani wale? Nani wale, ile timu ya Mwanza iliyoshuka daraja. Sawa eh? Walikuwa mbao. Tukacheza nao finali, tukawafunga 2-1. Goli anafunga Mavugo, goli anafunga nini? Blagnon. Tunachukua lile taji. Si umeelewa? Goli la mbao alifunga Habibu Kyombo.
Umeelewa? Na ndio alikuwa wa kwanza kupata goli dakika ya 8 tu. Habibu Kyombo anaingia kambani. Dakika 36 Mavugo anasawazisha. Dakika ya 94 mwamba mmoja Mkameruni anaitwa Blagnon anasawazisha. Anafunga goli la pili. Simba anachukua nini? Anachukua ubingwa. Tukachukua tukaenda shirikisho. Shirikisho tukapangua na Almasri, tukaja kucheza hapa. Mechi ilichezwa usiku hapa kama unakumbuka. Tukacheza ile mechi, sawa eh? Wakawa wameshatulalia wale. Sawa eh? 2-1. Mvua zikanyesha, taa zikazima. Mechi ikaja ikasimama takribani nini? Takribani nusu saa. Mechi ikaja ikaendelea, Emmanuel Okwi akafanya nini? Akaturudisha mchezoni, tukatoka sare ya 2-2. Tukaenda wapi? Egypt. Tunafika Egypt sare ya 0-0, tumetolewa kwa nini? Kwa kanuni ya kuruhusu magoli mawili nyumbani. Pale ndo Simba ilivyoanza kujengwa. Kwa hiyo msimu ule sasa ndio alikuja John Bocco, tukaenda tena Azam tukachukua wachezaji tena John Bocco, tukamchukua Shomari Kapombe, tukamchukua nani? Aishi Manula, tukamchukua na nani? Si umeelewa hapo? Na Erasto Nyoni. Alafu tukaenda tukamchukua Pascal Wawa. Umeona Azam wametoa wachezaji wangapi hao? Huyu wa sita huyo. Tukaenda tukamchukua Gadiel Michael. Jumla Azam wakawa wametoa wachezaji 6 mpaka 7. Kwa hiyo wachezaji 6 mpaka 7 wa Azam, na ukienda ukijumlisha wachezaji 5 wa Mtibwa, ndio inakuja kutengenezwa Simba Sports Club ambayo ilitoa maajabu ya hatari. Si umeelewa? Lakini mwisho wa siku sasa hivi tunaokota okota ovyo. Na hii system Yanga alijifunza. Yanga naye alikuwa na mtindo kama huu sisi tunavyofanya, anadonoa donoa, mara akachukua huku mmoja, mara Ghana, mara si wapi, kadonoa donoa. Lakini mwisho wa siku akawa timu haitengemai. Lakini akajifunza kwa Simba kwamba Simba alitengeneza timu yake kupitia mtindo wa kuchukua wachezaji wengi kutoka kwenye klabu hii.